Naam, uchunguzi wa kifo cha aliyekuwa mwanafunzi wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT Akwilina Akwiline uliokuwa ukifanyika katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili umekamilika. Hivyo ndugu wa marehemu wanaruhusiwa kwenda kuuchukua mwili huo kwa ajili ya maziko watakapokuwa tayari. Mwanafunzi huyo aliuawa katika vurugu zilizotokea Ijumaa iliyopita wakati wa kampeni za uchaguzi mdogo wa ubunge jimbo la Kinondoni. Familia ya marehemu inaendelea na maandalizi ya mazishi ya binti yao yanayotarajiwa kufanyika wilayani Rombo mkoani Kilimanjaro. Temaluge Kasuga anaarifu zaidi.
Akizungumza na Azam News katika kijiji cha Marangu Kitowo, wilaya ya Rombo, baba mzazi wa marehemu Akwilini Shirima amesema binti yake alikuwa tegemeo lake kwa elimu aliyoipata.
Tena na Mungu niangalie, mimi ni mlofa, sina kitu sana pale nilikuwa nategemea. Ilikuwa ndio nguzo yangu pale. Kapigana hana mali kufika pale, basi kidonda kapasuka.
Kwa niaba ya familia tu niendelee kumwomba Mheshimiwa Rais na viongozi wote wanaohusika waiangalie hii familia ni jinsi gani baada ya maziko watakuwa wanawasaidia. Kwa hiyo tunashukuru msaada wao na ukaribu wao ambapo wamekuwa na sisi mpaka hapo tulipofikia. Isipokuwa tu ninachoomba kusisitiza kwenye jamii, swala hili ni swala ambalo limetokea na ni bahati mbaya. Hakuna mtu aliyedhamiria kufanya kitendo kile, kwa sababu yule binti alikuwa kwenye gari ya kusafiria. Kwa hiyo mimi niombe tu jamii, ile swala lisichukuliwe kisiasa, swala limetokea kijamii na si swala la kwanza kutokea. Kifo ni kitu ambacho kinapangwa na Mwenyezi Mungu.
Tupo katika eneo la Mbezi Luis jijini Dar es Salaam, na hapa ni nyumbani kwa dada wa marehemu Akwilina, ambaye huyu ni mwanafunzi alikutwa na mauti akiwa kwenye daladala, na baada tu ya kutokea purukushani za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na polisi, wakiwa chama hiki wanasema wakiandamana kuelekea katika ofisi za mkurugenzi wa Kinondoni kudai barua ama hati za viapo vya mawakala wao kipindi wakielekea katika uchaguzi wa marudio ya jimbo la Kinondoni. Na tumezungumza na shemeji wa marehemu kujua ni taarifa ama taratibu gani mpaka sasa ambazo zimeweza kufanyika.
Taratibu za mazishi tutazifanya baada ya kupata taarifa kutoka kwa jeshi la polisi. Kwa hiyo sisi kama familia tutajipanga baada ya kupata taarifa za polisi, na maziko yatakuwa mkoani Kilimanjaro. Niliomba jeshi la polisi wajipange katika kufanya kazi zao. Namuona Kamanda Sirro awapange vijana wake katika kuhakikisha kwamba wanapokuwa katika masuala ya kuwasambaratisha labda maandamano na nini, wajipange, si wanatumia silaha za moto kama ambazo zilitokea tukio la mtoto wangu au kijana wangu au mlezi wangu Akwilina. Waziri wa elimu alikuwepo akasema atatoa gari mbili na jeneza kama tulivyokuwa tumeongea awali. Sasa hivi nao wamekuja wamesema wao serikali kama serikali. Sasa itabidi nioji kwamba usafiri wa waziri na wa serikali unatofautiana gani, mpaka tukae kama familia ili tubajeti, tunajua wamejipanga vipi serikali kuhusu swala la msiba huu.
Mkuu wa wilaya ya Ubungo pamoja na waziri wa maliasili na utalii Dr. Hamisi Kigwangalla waliitembelea familia hii kuweza kuifariji na kuzungumza machache.
Mheshimiwa Waziri wa Elimu jana alifika hapa na aliahidi kwamba serikali itagharamia gharama zote za msiba huu kwa kipindi chote kuanzia hapa. Na sisi pia tumefika hapa kama mwakilishi wa serikali katika wilaya ya Ubungo kusimamia na kuhakikisha kwamba hilo ahadi ambayo alitoa Mheshimiwa Waziri kwamba linatekelezwa kama alivyozungumza.
Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.